Hapa kwenye eneo la Katavi, unaona tumeingia kutalii na pia tumeona wanyama wengi tu kama zebra, tumeona nani ya watembo, aina ya wanyama wengi, njia nzuri, kuna mpangilio mzuri pia humu ndani. Yaani sehemu imeendelewa, imehifadhiwa uzuri, kuna magaida, unaona wanatutembeza, kuna mahoteli pia humu ndani yako. Kwa hiyo kuna usalama kabisa kwa kuja kutembea, na tunaona ni uzuri watu kuja kutazama humu ndani, manake wanaona ule yani tuseme ule uwezo wa sehemu vipi umekaa na uasili wa wanyama na kila kitu. Kwa hiyo ni bora watu kuja, tunawaomba waje kutembea humu ndani waone, na ndio tunavyoita tunaiboresha nchi yetu, unaona, ya Tanzania kwa inaendelea uzuri na mambo yanaenda sawa kabisa.
Naitwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa jimbo la Mpanda mjini. Siku ya leo kwa makusudi nimeamua kuja kutalii Katavi National Park, lakini nimeamua kuja na kundi maalum kwa maana ya waandishi wa habari. Nimechukua waandishi wa habari wa mkoa wetu wa Katavi. Ukiniuliza ni kwa nini waandishi wa habari, sababu kubwa, ndugu zetu hawa wanayo nguvu ya kalamu. Kwa kupitia kalamu, taarifa hizi za utalii wa ndani zitawafikia watu wengi. Kwa kupitia kamera zao, taarifa zitawafikia watu wengi. Lakini ni pamoja na kuunga mkono jitihada za rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa maana ya kuendelea kutangaza vivutio mbalimbali vya nchini kwetu. Katavi National Park ni mbuga kubwa, ni mbuga nzuri, ina viboko wa kutosha. Kwa hiyo bila watu kusema, bila watu kuandika, bila waandishi wa habari kutumia kamera zao, habari inaweza isifike mbali. Ndio maana kwa maksudi mazima nimeamua kuwatumia ndugu zangu waandishi wa habari, lakini msingi nimewaleta kwa gharama zangu mwenyewe kwa maana ya kuunga mkono jitihada hizo za rais wetu.
Majina naitwa Neema Huseni, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mpanda, Mheshimiwa Sebastian Kapufi, kwa kuandaa hatua hii kwa ajili ya waandishi wa habari. Kiukweli ni kitu kikubwa sana kwetu sisi kama waandishi wa habari. Tumejifunza mambo mengi, tumejua vitu vingi. Kikubwa yani tour hii itatusaidia sisi kama waandishi, hata kama tunapohitaji kuandika labda stories zinazohusiana na wanyama, sio unaandika tu wanyama umewasoma kwenye kitabu, unaandika tu wanyama ambao umeona tu wamechorwa kwenye picha. Kiukweli sasa sisi ni fursa sisi sasa kwa sasa hivi waandishi wa habari kujua kabisa kwamba twiga ni yukoje, yani umemuona kabisa kwa macho, sio ile tu kwamba umemsoma kwenye kitabu labda umemuona tu amechorwa kwenye picha. Tumemuona kabisa, tumemshuhudia kwa macho yetu. Kwa hiyo hata kama tunaandika habari, tunaandika ni kitu ambacho tumekiona. Viboko sio kwamba tunawasikia tu kwamba tunasikia tu jina kiboko, tumeona kabisa kwa macho yetu viboko. Kwa hiyo hata kama ikitokea fursa la sisi waandishi wa habari kuandika habari ambazo zinahusiana na wanyama, ni kitu ambacho tunakifahamu, yani tunajua kabisa kwamba wanyama hawa ni wako hivi, ni wako hivi, wana rangi hii, wana kitu, wana vitu hivi na hivi. Kwa hiyo kiukweli ni hayo tu.
Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mpanda, Mheshimiwa Sebastian Kapufi, kutoa nafasi hii kwa waandishi wa habari kujifunza katika hifadhi ya Katavi. Na fahamu katika hifadhi ya Katavi ni hifadhi inayoongoza Afrika kuwa na viboko wengi. Kwa hiyo naweza nikasema ni ziara ya kujifunza, na sisi kama waandishi wa habari tutakwenda kufikisha ujumbe kwa wananchi kupitia vyombo vyetu vya habari.
Walomi kama mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari, kwanza nampongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mpanda mjini, Mheshimiwa Sebastian Kapufi. Kwa kweli jambo hili alilofanya kwa sababu ni kubwa mno. Kwanza hivi karibuni rais wetu amekuwa mstari wa mbele kutangaza utalii. Na katika kwa mkoa wa Katavi kwa kweli huyu ni mbunge wa kwanza au ni kiongozi wa kwanza kwa kuweza kuchukua kundi kubwa la wanahabari kuja kuitangaza hifadhi ya Katavi ambayo kwa kweli ilikuwa imesahaulika sana katika kutangazwa. Na hapa nchini miongoni mwa hifadhi ambazo ni nzuri na ni kubwa, hifadhi ya Katavi ni mojawapo, lakini imekosa tu watu wa kuitangaza. Kwa nafasi hii ya mheshimiwa mbunge, tutatumia nafasi hii kuweza kuitangaza hifadhi ya Katavi ili walau watalii waweze kuongezeka ndani ya hifadhi hii.
Ukizungumzia hifadhi ya taifa ya Katavi, moja ni wanyama wakubwa. Ukimwona tembo wa hifadhi hii ni mkubwa, ukimwona nyati ni mkubwa.
Makundi makubwa ya nyati, lakini viboko mamia kwa maelfu, ndege mbalimbali. Kwa hiyo wanyama wa mbuga hii ni wakubwa, na nafikiri ni kutokana na chakula cha kutosha. Lakini kuna kitu kingine wanasema, unamkuta yani mnyama akiwa alone with nature, akiwa peke yake katika uasilia. Kama ni simba, kama ni twiga, kama ni nyati, kama hivyo nilivyoongea, unamuona kabisa akiwa katika machaka, na hivyo unaiona kabisa nature ikichukua nafasi yake. Kwa hiyo Katavi kwa ujumla wake, mimi niseme na wenzetu wa utalii wanayo sababu kubwa ya kuendelea kuitangaza mbuga hii. Kwa sababu gani? Tunamtamani huyo mtalii ambaye siku zote amekuwa akija nchini kwetu na labda akitembelea maeneo mengine. Hatuchukii mtalii kutembelea maeneo mengine, lakini tusimpoteze mtalii huyo kwa kuendeleza vivutio vingine. Kwa mfano, kama mtalii amekuwa akienda kupanda mlima Kilimanjaro, sawa, akienda Serengeti, sawa, lakini basi mtalii huyo huyo baada ya kusema nimechoka na Tanzania, ajue kwamba kuna Katavi ambayo nayo ina vivutio vikubwa. Kwa hiyo tunaweza tukakuta mtalii akazunguka akaenda Tarangire, akaenda sijui wapi, lakini akaja kuishia Katavi.